Eh, analeta KFC girl, no KFC, no sleep, mami. Hmm? Sure. Usikie njaa. Una njaa?
Kwa sasa Harmonize anatumia muda wake mwingi sana na binti yake Zuu, lakini pia imekuwa hivyo mara nyingi pale anapokuwa single. Yani yeye anapokuwa single basi muda wake mwingi anautumia na binti yake, jambo ambalo mashabiki kwenye mitandao ya kijamii wameanza kulizungumzia wakimwambia kwamba huwa anayapa sana nafasi mapenzi, lakini anapomtupa mkono ndipo anakumbuka uwepo wa binti yake na vitu kama hizo, na so wamemwandama kwa maneno ya hapa na pale, huku wengine pia wakidai inaonekana kabisa hata anavyotembea naye anakuwa hayupo comfortable, lakini anafanya hivyo for crowd na nini na nini, huku wengi wakidai kinachomponza ni yeye kupenda sifa na kupenda tu kuzungumziwa, so anajaribu kuonekana kuwa karibu na Zuu ili tu watu wapate kumzungumzia na vitu kama hizo. Ukiacha hivyo, pia Harmonize ameonekana kuto kujali, maana ameendelea kuwa busy kuonyesha mahaba kwa binti yake, anampeleka shule ambako anasoma na kumfanyia vitu vingi sana. Day out zimekuwa nyingi sana. Nakumbuka hata mwaka wa 2022 wakati tunaingia ingia pale mwezi wa kwanza, Harmonize alikuwa single na kipindi hicho aliapa kwamba muda wake mwingi utakuwa kwa ajili yake na Zuu, lakini ghafla akarejea kwa Kajala na akamsahau kabisa Zuu, japokuwa kuna muda pia ambao ilibidi atenge time ya kuwa na Zuu, Paula pamoja na bibie Kajala, yani ilikuwa ni family ya watu wanne, na kipindi hicho haba lilikuwa limekolea haswa mpaka wakawa wanaitana Pops na nini na nini, mambo kiufupi yalikuwa mengi sana. Anyway, mimi sijaja hapa kuzungumzia haya. Unaionaje hii system ya Harmonize kumeki ukaribu kati yake yeye na binti yake? Je, is it for crowd ama anafanya for love? Andika maoni yako hapo chini kwa box la maoni, na mimi nakuhakikishia nitapita hapo kuweza kusikia mtizamo wako. Lakini pia nakukumbusha kuendelea kubaki na mimi hapa hapa. Subscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kabisa kusahau kushare kwa sababu fika kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini mno, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina lingine la kushare na wewe zaidi ya kukuaga nikisema kwa heri.